Si nyingi, nitakuletea neno ambalo Mungu ameweka ndani ya moyo wangu, na ninaamini kwa jina la Yesu tutapata kubarikiwa sana. Wiki hii nimemuomba Bwana, na wakati ule nimemuomba Bwana anipe mwelekeo, anipe ujumbe wako. Nikamuomba sana na nikasikia ya kwamba kama Bwana ameninenea. Kuna wakati moja mwaka uliopita, miezi kadhaa, nilikuwa ninaomba Mungu, nikasikia kama mbingu haijafunguka kweli kabisa. Miezi kadhaa nilikuwa katika kwenye maombi na nikasikia kama mbingu haijafunguka vizuri, hata nikiwa katika maombi, kwa sababu ni vyema sana wakati ule unapoomba Mungu msikize kwa makini kama ana sauti yako. Na miezi kadhaa 2024 nikawa nikiomba Mungu na nikasikia ya kwamba kama mbingu imenyamashia, lakini namshukuru Mungu kwa sababu 2025 ninasikia ya kwamba kama mbingu imenifungukia kwa jina la Yesu. Shangilia Mungu kwa jina la Yesu. Ninaongea kwa sababu kweli kabisa ni hivyo, na kuna mahali niliyofika nikauliza Mungu, Baba, unataka nini? Unataka nini nami? Unataka nini? Na ninataka kusikia sauti yako, maana mimi miaka yote huwa ninaongozwa na wewe na ninapenda sana kuongozwa na wewe. Nikamuuliza hivyo, unatakaje? Lakini namshukuru Mungu, maana ibada ya siku ya leo nimesimama kwako ili nikuletee neno la Mungu, na ninaamini ya kwamba tutapata kubarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Ninataka tuingie kwa neno la Mungu ambalo Jehova Shama amenipatia, na tutasoma katika kitabu cha Luka Mtakatifu, na mnikubalie mtawekewa hiyo, na mimi nitasoma hii ili tuandamane pamoja na tutabarikiwa na Mungu katika jina la Yesu. Ninataka tuingie kusoma neno la Mungu katika Luka Mtakatifu, na tutasoma 13, mlango ni wa 13 na laini yake ni ya 22. Luka 13 mlango laini yake ya 22. Mnikubalie tusome pamoja hiyo, wewe uendelee kusoma hiyo na mimi nisome hii iko karibu na mimi, na tutabarikiwa. Tutasoma mistari 8 na ninaamini ya kwamba Jehova Mungu atatubariki sana. Biblia inasema hivi: naye alikuwa akipita katika miji na vijiji akifundisha katika safari yake kuelekea Yerusalemu. Hiyo inasema hivyo, hiyo tumewekewa. Kwa hivyo tuendelee pamoja. Mtu mmoja akamuuliza, je, Bwana, watu wanaokolewa ni wachache? Akawaambia, ni Bwana anawajibu hivyo, jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba, kwa maana nawaambia ya kwamba wengi watataka kuingia wasiweze. Laini ya 25 inasema, wakati mwenye nyumba atakaposimama na kuufunga mlango, nanyi mukaanza kusimama nje na kubisha mlango mukisema, E Tufungulie. Yeye atajibu na kuwaambia, siwajui mtokapo. Laini ya 26 inasema, ndipo mtakapo anza kusema, tulikula na kunywa mbele zako, nawe ulitufundisha katika njia zote. 27 inasema, naye atasema, nawaambia siwajui mtokapo, enendeni, ondokeni kwangu nyinyi nyote mlio wafanyaji wa udhalimu. 28 inasema, ndipo kutakapokuwa na kilio na kusaga meno mtakapomuona Ibrahimu na Isaka na Yakobo na manabii wote katika ufalme wa Mungu, na nanyi wenyewe mumetupwa nje. Bwana sifiwe. Tumeandamana vizuri hapo. Ilikuwa inasema hivyo hii, maana nilikuwa nimeinama hapa kwa yangu. Nashukuru Bwana ikiwa hiyo inasema hivyo. Ujumbe wangu wa siku ya leo ni ya kwamba kumaliza vyema. Kumaliza vyema. Ambia mwenzako kumaliza vyema. Mwambie tu. Mwambie kumaliza vyema. Yes. Basi mahali tumesoma, ninashukuru Mungu maana tuko mwaka mpya. Na kama vile nimetangulia kusema ya kwamba mwaka haujaenda sana, tuko tarehe 12, na ninaamini ya kwamba wiki hizi mbili tuko mwanzo wa mwaka huu. Na wakati ule nilipokuwa nikiomba Mungu anipe neno la kuhubiri katika madhabahu haya, Jehova akanielekeza ya kwamba wewe maliza vyema. Sasa ni mimi. Sasa ni mimi. Wewe maliza vyema. Nikataka sauti nisikie vizuri. Inaninenea mimi nimalize vyema wapi? Lakini nikashugusha neno la Mungu na kuomba ya kwamba Jehova Mungu, nimekuomba na nimesikia sauti, wewe maliza vyema. Nikataka kushugusha hili neno liko wapi? Baba ananinenea nini ya kwamba nimalize vyema? Nikaomba Mungu anielekeze. Jehova akanielekeza mahali hapa ya kwamba nimalize vyema, na nikamuomba tena, unataka nini na hili neno ya kwamba kumaliza vyema? Nikasikia Roho Mtakatifu ananizungumzia wazi kinaga ubaga ya kwamba kanisa uambie ya kwamba tuko mwaka mpya, lakini Roho anaongea hivi, ni vyema kumaliza vyema. Bwana sifiwe. Kumaliza vyema. Nikasikia ya kwamba mbingu imenifungukia ya kwamba ninafaa kukunenea ya kwamba tuko mwaka mpya, ni vyema kumaliza vyema. Tuko mwaka mpya, ni vyema kunenea moyo wako ya kwamba Jehova Mungu, hii ni Januari na ni wiki ya pili, ninakuomba Bwana unisaidie sana kumaliza vyema. Bwana sifiwe. Ninamshukuru Mungu wa mbingu maana ametupatia mwaka wa 2025.
Na akatupatia na kishindo kikubwa, na tukatabiriwa mambo makubwa, lakini ili tuyaone yale ambayo tumetabiriwa, ni vyema kumaliza wema. Bwana asifiwe. Kwa sababu nikikosa kumalizia wema, sitaona yale ambayo nimetabiriwa, lakini nitayaona nikitoka na moyo wangu, nikiomba kwa moyo wangu ya kwamba nimalizie wema. Bwana asifiwe. Mahali tumesoma, tumesikia ya kwamba Yesu alikuwa anaenenda miji na vijiji, na wakati ule aliyekuwa, tabia ya Yesu ilikuwa hii ya kwamba sasa ako hapa, ako katika kijiji cha Mathare. Tabia ya Yesu ilikuwa hii na inakuwa hii ya kwamba akiwa hapa anawahubiria wale wako hapo, akielekea mahali ambapo amekusudia kuenenda. Maana tumesikia ya kwamba alikuwa safarini ya kuenenda Yerusalemu. Bwana wetu asifiwe. Yesu akawa safarini ya kuenenda Yerusalemu kupeleka habari njema, na alikuwa kabla ya kufika huko, Biblia inasema ya kwamba akapitia miji na vijiji akihubiri habari njema ya ufalme. Na ninashangaa sana na ninapendezwa na Yesu na ninapendezwa na tabia ya Yesu. Ninapendezwa sana na tabia ya Yesu. Bwana sifiwe. Kwa sababu gani? Nilikuwa ninaona ya kwamba mimi labda nikienenda safari sipati na wakati labda wa kuwahubiria watu, labda nifike mahali ambapo ikiwa ninaelekea sehemu za Nyandarua huko Wanjohi, labda nifike huko ili nipate kuhubiri. Lakini tabia ya Yesu haikuwa hiyo. Tabia ya Yesu ni atoke Nairobi kabla ya kufika Nyandarua. Kufika huko Nyandarua anahubiria watu kabla ya kufika wapi? Huko. Hiyo ndiyo tabia ya Yesu. Ninapendezwa na tabia ya Yesu sana, kwa sababu anahubiri miji na vijiji akiwa safarini ya kuenenda Yerusalemu. Na akiwa safarini hiyo, ninaona Yesu akiwa na kundi kama vile muko hapa sasa, mumeketi hapa musikie sauti ya mbingu. Yesu akiwa na kundi hivi hivyo, akiwaambia habari njema, akiwaambia habari njema. Tuandamane pamoja kwa sababu ni vizuri. Akiwaambia habari njema, mtu mmoja moja tu, sema moja, katika kundi la watu, kama vile nimesimama hapa na wewe uko hapo, mtu mmoja anasimama anamuuliza kama ni swali, anauliza Yesu, mimi naona wale watu wanaokoka ni wachache. Ni mmoja, na ujue ni mmoja, maana Yesu akijibu pale, unaposoma neno utasikia yeye ni mmoja ameuliza, ninaona kama watu wanaokoka ni wachache mno. Lakini Yesu akijibu yule mtu mmoja, anajibu sasa wakiwa wengi. Maana Biblia inasema ya kwamba akawajibu.
Unapomalizia laini ya 20 na ngapi? 22, 23, 23 ndiye inasema Yesu anawajibu. Kwa hivyo walikuwa wengi, anawaambia ya kwamba mmoja anasimama anamwambia, mimi naona watu watakapookoka ni wengi. Gikuyu gikirauga ati arĩa makaingĩra, ũngĩthoma ya Gĩkũyũ, arĩa makaingĩra nĩ anini. Wale wataingia ni wachache, lakini Kiswahili inasema wale wanaokolewa, si kweli? Wale wanaokolewa ni wachache. Na Yesu anawajibu, maana walikuwa wengi, ya kwamba mjitahidi sana, mjitahidi sana, mjitahidi mno. Bwana asifiwe. Kuingia wapi? Mlango. Sinasema mlango. Jitahidini sana kuingia kwenye mlango mwembamba. Mjitahidi. Nilikuwa ninashughulikia nikataka kujua mlango huyu mwembamba, mlango huyu mwembamba ni mlango gani? Lakini Roho wa Bwana akaniambia mlango mwembamba ni njia ya kuingia kwenye ufalme wa Mungu, maana ni njia ambaye watu wengi hawataki, watu wengi hawakubaliani nayo. Huyo ndiye mlango mwembamba, na tunaambiwa ya kwamba tujitahidi sana kupitia mlango mwembamba. Bwana sifiwe. Mpendwa katika nyumba ya Mungu, jitahidi sana kupitia njia hii ambayo ni njia nyembamba, ambayo ni njia ambaye unaweza hapo mwanzo uone hii inanielekeza wapi, lakini Biblia inasema ya kwamba Yesu akamjibu akamwambia ya kwamba jitahidi sana, mjitahidi sana kupitia mlango mwembamba. Mlango ule ambaye ni mpana una watu wengi. Watu ni wengi kwa mlango huo, wanaweza fanya mambo yote wewe wanaweza taka, lakini furaha na Mungu wetu ainuliwe kwa sababu ya wale ambao wameamua ya kwamba huyu mlango mwembamba ndiye nitapitia. Bwana sifiwe. Tutamani hivyo. Mzee uliye katika nyumba ya Jehova, tamani hivyo. Mama uliye katika nyumba ya Jehova, tamani kupitia mlango mwembamba. Vijana walio katika nyumba ya Jehova, ninawaombea katika jina la Yesu ya kwamba mtamani kupitia katika mlango mwembamba, na ni mlango wa Mungu. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Hey. Unajua, nilikuwa ninaangalia na kuona ya kwamba Yesu akijibu yule mtu ati wengi wanataka lakini hawawezi. Biblia inasema hivi, Yesu akaendelea kunena maneno na akasema ya kwamba kwa sababu ya vile walikuwa wanaulizana ama watu wanauliza Yesu, Yesu amewajibu jitahidini, lakini watu wanaendelea kumuuliza maswali. Yesu anajibu, anawaambia hivi, kuna wakati watu wanataka kuingia katika nyumba, lakini mwenye nyumba asimame na kufunga. Unasikia ule mlango tumesema? Kuna mtu ambaye atatamani sana siku moja aingie katika ule mlango, lakini mwenye nyumba atasimama na kufunga. Na wakati ule mwenye nyumba atasimama na kufunga, Tumesikia neno la Mungu limetuambia ya kwamba na wale watakuwa nje watakuwa na manunguniko. Sivyo ndivyo tumesoma. Mwenye nyumba amesema imetosha, na amesimama na amefunga mlango, lakini wale wako nje wanamwambia Yesu, tufungulie, maana tunakumbuka wakati tulikula pamoja na wewe. Unajua wakati ule alikuwa na wahubiria vijiji, eh? Si tumesoma hapo? Alikuwa anahubiri vijiji kwa vijiji kwa miji kwa vijiji. Si tumesoma hivyo? Wale watu watakumbuka hivyo ya kwamba Yesu, si ni wewe ulikuwa unasimama ndathiĩ kwa andũ a Ngai karĩ okuo gekuo. Yes. Watasimama na kusema ya kwamba mlango umefungwa. Sasa niseme kwa mfano, kwa maneno mengine niseme ya kwamba nimesimama hapa, sasa mlango uko hapa. Kuna watu wako kama vile mumekaa, maana ni mimi niko katika madhabahu, nimesimama hapa. Sasa niseme ya kwamba mlango nifunge, nanyi mkiwa pale muwe munasema ya kwamba Yesu tufungulie, maana tunakumbuka kuna wakati tulikuwa tunakula na wewe, unatufundisha neno la Mungu, sasa tufungulie. Na Yesu anawaambia ya kwamba endeni siwajui, nendeni siwajui. Sitakuwa hatari kubwa. Si utamani kumalizia vyema, si utamani kumalizia vyema. Nilikuwa ninaona ya kwamba hapa ni karathi. Yes. Nilikuwa ninaona ya kwamba wapendwa, sisi tuko na furaha tele na tunaweza ambia Mungu ya kwamba ni asante, maana sisi tumeokoka. Kuna wengine labda wanatamani wokovu na hawajaokoka. Unaona? Kwa hivyo sisi ambaye neno la Mungu linatunenea, ni vyema kutamani ya kwamba kumalizia vyema. Kwa sababu gani? Kutafika wakati Yesu atawaambia ya kwamba maana nimewahubiria, maana nimewafundisha neno la Mungu, kumefika wakati na mimi ya kwamba nimefunga mlango, maana ni mimi mwenye nyumba, sasa nyinyi mko nje, enendeni siwajui. Bwana tusaidie sana. Bwana wetu asifiwe. Nilikuwa ninashangaa sana na nikasikia ya kwamba, nikahurumia moyo wangu na nikasikia ya kwamba Jehova Mungu, hata kama umenizungumzia kwa masikio yangu na nimesikia, nimalize vyema. Nikasikia kulilia Mungu sana, maana nilikuwa ninaona safari ni ndefu, lakini Roho wa Bwana ameniambia ya kwamba nimalize vyema. Nawe mpendwa, katika nyumba ya Bwana ninakuombea, tuko mwaka mpya, tamani miezi yote na hata kuendelea, na hata si mwaka huu tu, tamani umalizie vyema katika wokovu. Bwana sifiwe. Tamani hivyo ya kwamba si kuna wakati niliyepiga magoti na nikasema ombi la toba, ninakuomba Jehova ya kwamba moyo wangu ninaunenea kila siku ya kwamba nimalizie vyema, kwa sababu kutakuwa na wakati moja ambaye mlango utafungwa, mwenye nyumba atafunga mlango na atasema ya kwamba enendeni nyinyi siwajui. Bwana sifiwe. Nilikuwa ninaangalia mahali tumesoma, nikaona ya kwamba neno hilo enendeni siwajui limerudiwa mara mbili. Limerudiwa laini ya 20 25 na vile vile likarudiwa laini ya 27, enendeni. Kwa hivyo si unaona kulikuwa na masuguano hapo, kutakuwa na masuguano hapo ya kwamba enendeni, mimi siwajui, kwa sababu hawakutamani kumaliza vyema. Neno la Mungu linatuhubiria siku ya leo ya kwamba tutamani kumaliza vyema. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Nyuma tunatamani hivyo ya kwamba tumalize vyema katika safari ya wokovu, katika safari ya kuendelea na wokovu. Jehova Mungu anisaidie, yeye aliyenena katika moyo wangu, nikuletee hili neno ya kwamba tamani kumaliza vyema, tamani kumaliza vyema, kwa sababu kutakuwa na wakati mmoja ambaye mlango utafungwa. Jiulize ya kwamba mlango ukifungwa kama dakika hii, moyo wangu, hata kama tunasema ya kwamba ni wiki mbili sasa 2025, tusema tarumbeta ilie, wewe jiweke hapo saa hii, tuseme tarumbeta imelia, mlango umefungwa kama saa hii. Hebu jiandae na uweke moyo wako ya kwamba no nyingire, no thiĩ kũrĩa kũu twĩragĩrwo nĩ maandĩko. Jiweke hapo ya kwamba kama ninaweza fika hapo. Na ukijiuliza hivyo, ukiona ya kwamba kuna mahali ambapo unaenenda kobokobo kiasi, neno liko hapa ya kwamba tutamani kumaliza vyema. Bwana sifiwe. Utie gia ya kwamba hata kama ninasikia ya kwamba nitarudi nyuma, sasa neno limekuja kwangu ya kwamba ninaambiwa ya kwamba nimalizie vyema. Bwana sifiwe. Laini ya 28 imenipendeza sana, maana kuna watu aina ile mahali pale ambao wameandikwa pale. Maana Biblia tumesoma tukasikia ya kwamba ati ndipo kutasikiwa kilio na kufanya nini? Na kusaga meno. Wakati wale watu ambao wamefungiwa nje, Yesu amewaambia ya kwamba mimi sifungui, lakini Biblia inasema ya kwamba ndipo kutasikika huko nje kilio na kusaga meno. Maana Yesu anawajibu, enendeni, mimi siwajui. Hata kama mlikuwa mnanitumikia, mlikosa njia yangu. Hata kama mlikuwa mnanisikiza, hamukusikia maneno yangu, hamukusikia sauti yangu. Anasema ya kwamba ndipo kutakaposikiwa kilio na hata kusaga meno. Na hapa inasema ya kwamba na hapo watu watasagaa sana. Kuona watu wangapi nimewaambia? Watu wanne. Mmoja ambaye anaitwa Ibrahim, Bwana sifiwe. Mwingine anaitwa Isaka. Isaka ndio hiyo. Na mwingine Yakobo na manabii. Sikia. Watu mara ngapi? Mara nne. Watu watasagaa sana kuwaona watu ambaye nimekusomea na tumeona neno la Mungu, watasagaa sana kuwaona katika ufalme wa mbingu. Bwana sifiwe. Wote katika nini? Wote katika ufalme wa Mungu. Na wale wengine wako wapi? Hao wako nje wakitupwa katika jehanamu. Watasagaa sana Kuona, ila tu wale wako nje wametupwa nje. Bwana asifiwe. Watatupwa nje. Mungu wetu atusaidie. Mungu wetu atusaidie kanisa. Tusiwe mmoja, nisiwe mmoja wa kufungiwa nje. Hatimaye na waona manabii ambao waliohubiri habari njema ya ufalme, ambao waliotangaza habari njema ya wokovu wa Mungu, wakiwa katika ufalme wa Mungu, hatimaye na wengine wanalilia nje. Ni hatari kubwa sana, lakini jambo ni hili, tutamani kumaliza wema. Tutamani gani? Kumaliza vyema. Kwa sababu unaotamani, huwa ninaona ya kwamba nikitamani kitu, ninaomba Mungu ya kwamba Jehova, maana ninasikia tamaa ya hiki, nipe. Si hivyo ndivyo tunafanyanga? Tunaomba Mungu wale waaminio. Lakini tamani ya kwamba maana ninahimishika na neno la Mungu limetuambia ya kwamba tumalize vyema. Baba yangu nisaidie kumaliza wema katika hii safari. Miaka inakuja. Nilikuwa nimeketi nikaona ya kwamba katika wokovu huu nina miaka mingi kweli kabisa, na mwaka unakuja ninaruka, ninaingia kama vile tumeingia 2025. Nikarudi kwa baba yangu nikamwambia, maana ninatamani hata mwaka huu uishe nifike 2026 na miaka itaendelea kukuja. Baba yangu nisaidie nimalize wema katika safari ya wokovu. Nimalize wema katika safari ya wokovu. Maana ikiwa ni wewe umenizungumzia ya kwamba kutafika wakati ufunge mlango, nikasikia ombi langu ya kwamba o Jehova, nisiwe mmoja wa kufunguliwa nje, hata ya kwamba niwe ninakukumbusha ya kwamba kuna wakati ulinihubiria, kuna wakati tulikula meza moja, tulikaa meza moja tukakula na wewe Baba, nihurumie. Sasa hakuna wakati wa kuhurumiwa wakati huo. Nikaombea moyo wangu, Jehova Mungu nisaidie ya kwamba nimalize wema. Baba asifiwe. Pande hii Mungu asifiwe, na pande hii ingine Mungu asifiwe. Tumalize vyema kwa jina la Yesu, na ninaamini ya kwamba tutabarikiwa na Mungu. Nilikuwa ninashangaa sana nikisoma hili neno. Nilisoma kwa makini nikisikiza na nikiomba, na nikawa na maombi, kwa sababu kuna mambo mengi wapendwa inakuja katika safari hii, na ni vyema kujua hivyo. Hata katika safari ya wokovu kuna mambo mengi itakuja, lakini ni vyema kujiita mkutano, kwa sababu kuna mambo mengi itakuja, na neno limetuambia tumalize vyema na tutamani kumaliza. Itafanya nini? Jambo moja ni kupenda Mungu. Kupenda tu Mungu. Maana ukipenda Mungu kweli kabisa, unajua mtu akipenda Mungu, sasa mimi niwe Mungu ni rafiki wangu sana. Wakati ninaona ya kwamba kama ninaenenda kombo, si ninaenda kwa baba yangu ninaomba, ninamwambia huyu Mungu niondolee hii, na ni kwa sababu ni rafiki yangu ataniondolea na niendelee na safari. Penda Mungu mpendwa, mwaka huu upende Mungu, miaka yote upende Mungu. Mimi sikuambii upende Mungu mwaka huu tu, Ninakuambia upende Mungu katika wokovu wako. Ninakuambia upende Mungu katika maishani mwako mwote. Uwe rafiki na nani? Na Jehova, na utamaliza vyema. Nilikuwa ninashangaa sana, na tunaposoma tutasoma mistari hiyo mingine kama miwili, tulifikisha 28, si ni kweli? Kwa sababu ni ya maana sana, ni ya maana sana, maana hata hapo nilisoma na nikasikia maneno mazuri pale. Laini ya 29 inasema hivi: na wao nao watakuja watu toka mashariki na magharibi na toka kaskazini na kusini, nao wataketi shakulani katika ufalme wa Mungu. Sikia, sehemu ngapi watu watatoka? Sehemu nne. Ni wakati huo tumeambiwa sehemu nne watu watatoka na watakuja kwa Mungu wakae katika shakulani mwa Jehova. Si utamani kuwa mmoja? Si utamani kuwa mmoja ya kwamba ni mimi ninaambiwa ya kwamba nitatoka sehemu hizi nne na nikuje nikae shakulani mwa Jehova. Bwana sifiwe. Tamani hivyo mpendwa, ya kwamba neno la Mungu ni mimi ninazungumzia ya kwamba ni mimi mmoja nitatoka ile sehemu imetajwa kwa Biblia na nikuje tukule chakula pamoja na Kristo. Haleluya! Itakuwa furaha kubwa, itakuwa furaha kuu ya kwamba watu wakikaa shakulani pamoja na Yesu, wakiambiana ya kwamba ulituhubiria mahali pengine, ulituchekesha mahali pengine, ulitukanyaga, yeah? Mahali pengine ulitupeleka bio. Iko kubwa sana hivyo, itakuwa furaha. Kwa hivyo tamani ndugu yangu ya kwamba ni wewe neno la Jehova linazungumzia ya kwamba nilianza safari hii ya wokovu, lakini kuna wakati utakayefika ni kule chakula pamoja na Mungu wangu. Hiyo itakuwa ni furaha kubwa ile tunaibaga hapa. Sehemu ile watu watoke, wale ambaye wameshinda, wale ambaye Mungu atawaambia ya kwamba njooni, nyinyi ni washindi, nyinyi mmemaliza vyema, kucheni kwangu kwa sababu nyinyi ni washindi. Kanisa la Mungu nyakati hizi ambaye kuko na mambo mengi, ukiingia kwa taifa kuko na mambo mengi, ukiingia mjini kuko na mambo mengi, ukiingia hata kwako kwa nyumba kuko na mambo mingi. Tamani ya kwamba umalize vyema, hata kama mambo iko mingi, hata kama unasikia ya kwamba hakuna sauti, weka hapo tu, sauti itakuja, kama vile nilikwambia sauti ilienda, ilikuwa imeenda kwa miezi si mingi, nikasikia kwamba hakuna upenyo, hakuna upenyo. Lakini hata kama nilisikia hakuna upenyo, hakuna wakati wowote nilikosa hapa katika maombi ya Wednesday. Ninaomba tu, ninajitoa tu, ninasikia kukuja morning devotion hapa, si kutoka, kwa sababu Baba, ni vyema Baba ajue ya kwamba ninatamani kumaliza vyema. Bwana sifiwe. Nawe tamani hivyo ya kwamba hata kama ninasikia sina breakthrough ya jambo hili, hata kama nimefika mwisho, bado nitajitoa kama vile niliyekuwa ninajitoa hapo mbeleni kwa jina la Yesu. Ama hamjui Mungu ananyamazaga?
Mungu si ananyamaza kweli, kama vile alimnyamazia wana wa Israeli miaka mingi. Mungu ananyamaza. Nilikuwa ninashukusa wakati huo nimekupatia ushuhuda wangu, sikuwa nimekosea na nilikuwa na malalamiko sana mbele za Mwenyezi Mungu, kwa sababu nilisikia ya kwamba ni nini nimekosea, maana nikijisugusa nikisikia hakuna mahali nimekosea, lakini sisikii sauti kama vile nilikuwa ninasikia mbeleni. Ni kwa nini hii? Lakini namshukuru Mungu, maana unayetamani kukaa kwake lazima akusungumusie tena. Bwana asifiwe. Lazima asungumze tena kwa tondu Ngai witũ ti mũrĩa ng'ũũrũ. Ĩĩ, no nginya angĩaria, lazima asungumuze. Kwa hivyo kanisa la Mungu, Sunday ya leo ninatamani katika moyo wangu, pamoja na mimi, pamoja na jamii yangu, pamoja na kanisa ambaye tumekuwa na wao miaka mingi, tumalize vyema. Ninatamani hivyo nikiwa mbele zenu. Baba yetu atusaidie, hata kama mwaka huu kutakuwa na challenges mingi kama vile tuliyehubiriwa wakati tuliyevuka mwaka, lakini Bwana atatushindania. Bwana asifiwe. Sikia ya kwamba mahali nimesimama, ninatamani kwa moyo wangu ya kwamba Jehova nimalizie vyema. Laini ya 30 inasema hivi: natazama, natazama, wako walio wa mwisho watakuwa wa kwanza, na wa kwanza watakuwa wa mwisho. Bwana asifiwe. Hey. Bwana wetu asifiwe. Jiweke hapo, wewe unataka kuwa wapi? Nilikuwa ninaomba Mungu, si Baba, nimekaa katika wokovu Baba miaka hiyo yote na miaka inaendelea, na ninakuomba ya kwamba nidumu kwako, nisiwe wa mwisho. Tamani hivyo. Wewe ambaye uko wa kwanza, tamani ya kwamba wewe utaendelea hivyo kumaliza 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 na Jehova Mungu atapata kutubariki. Tunapotamani hivyo, nimekuibia siri moja ya kwamba kupenda Bwana na kupenda Mungu ni kupenda kazi yake. Kupenda Mungu ni upende kazi yake. Ya kwamba tumetangaza hapa tuna revival wiki hii, kuja katika revival. Tumetangaza hapa tuna maombi, kuja katika maombi. Tumetangaza hapa kuna ushirika wa Thursday, kuja ule ushirika. Tumetangaza hapa ya kwamba kuna miradi, wewe toa tu, Mungu akuone tu. Unajua mimi ninatamani sana Mungu anione, jicho la Mungu linione vile ninafanya, maana jicho la Mungu likikuona linaona moyo wangu. Unajua rafiki yangu anaweza niambia ya kwamba we ni nini unajikokota hivyo, lakini akose kujua labda ninajikokota kwa sababu ya challenges fulani ambayo ninapitia, lakini jicho la Mungu linaponiona linafafanua zaidi. Bwana asifiwe. Tutamani ya kwamba tupende Bwana, tukuje kazi ya Jehova, tujitoe na Jehova Mungu atatubariki kwa jina la Yesu. Nikubalie ninapoendelea kumalisha, nikupatie mtu ambaye moja, nitakupatia moja ambaye alimalizia vibaya, hatimaye nikupatie kama wanne ambaye walimalizia vizuri. Bwana asifiwe. Mtu mmoja ambaye alimalizia vibaya na tunamsoma katika Biblia, huwa tunamsoma mambo yake, Huwa tunanena mambo yake, anaitwa Suleiman. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Suleiman hata kama alikuwa na utajiri mwingi, hata kama alikuwa na sifa kubwa, hata kama alikuwa na mambo makubwa, Biblia inasema ya kwamba Suleiman alimalizia vibaya. Bwana sifiwe. Labda unasikia moyoni mwako ya kwamba na mimi napenda neno la Suleiman. Yesu nampenda, lakini Biblia inamtaja ya kwamba alimalizia vibaya. Na unapotaka kujua ya kwamba Suleiman alimalizia vibaya kwa njia vipi, utasoma Wafalme. Ukisoma Wafalme wa Kwanza mlango wa 11, mambo ya Suleiman yote iko pale, vile aliyomalizia, vile alimalizia. Si ni vyema kupatia hata neno kama vile nimekuambia, hii ujisomee hapo usikie Suleiman ambaye ninampenda sana, ambaye ninasoma mambo yake, ambaye ninamjua, kumaliza kwake kulikuwaje. Wafalme wa Kwanza mlango wa 11 utasikia mambo ya Suleiman. Ukisoma yote, usome polepole, utaelewa vile kumalizia kwa Suleiman kulikuwa. Kwa hivyo tutamani nini?
Kumaliza vyema.
Tutamani nini? Kumalizia vyema, na Mungu wetu atapata kutubariki sana. Niingie kwa watu ambaye wanne ambaye nimekuambia waliomaliza vizuri, wanne tu, na si kusema ni wao tu waliomaliza vizuri, kuna wengine, lakini nakupatia watu ambaye ni wanne waliomaliza vyema. Mmoja anaitwa Danieli. Danieli, Agano la Kale, katika Biblia ukisoma Agano la Kale utasikia vile Danieli alimaliza. Huyo ni mmoja wa Agano la Kale. Danieli alimaliza vyema. Kwa hivyo ninakuombea katika jina la Yesu uwe kama Danieli ili upate kumalizia vyema. Bwana asifiwe. Wa pili katika Agano Jipya anaitwa Petro. Petro alimaliza vizuri katika Agano Jipya, akamaliza vizuri. Tamani siku ya leo kuwa kama Petro, umalize vizuri. Mwingine ni Yohana. Haleluya! Yohana alimaliza vizuri katika Agano Jipya, akamaliza vizuri. Tunasoma hadithi yake vile alimaliza Yohana, vile alikuwa anahubiri, vile alikuwa anatangaza Injili, naye mwisho wake akamaliza vyema. Bwana asifiwe. Tuko na wangapi? Mwingine anaitwa Paulo. Paulo. Paulo tunamsoma katika Agano Jipya na tunamuona akiandika vitabu mingi katika Agano Jipya, na Biblia inamtaja ya kwamba Paulo akamaliza vyema. Situwe kama Paulo, ili tumalize vyema, tusikie ya kwamba Paulo alimaliza vyema, na wale watu wote ambao nimekuambia waliomaliza vyema, tupitie njia zao ili Siku moja tusije tukafungiwa nje. Tunaposoma Timotheo, na hatutasoma, ni kusema tu Timotheo wa pili 4 laini yake ya 7, utasikia Paulo aliyomaliza. Utasikia maneno pale Paulo vile aliyomaliza vyema, akasema nimepiga mbio yangu vyema na nikamalizia vyema. Paulo anasema hivyo. Kwa hivyo tutamani ya kwamba tumalize vyema, tupige mbio zetu, tusipige vyema ili tumalize mwendo vizuri. Bwana asifiwe. Tupige mbio vyetu kama Paulo ambaye tunamsoma katika Agano la Kale, Agano Jipya, Agano Jipya, vile alimalizia na akatoa ushuhuda, nimezipiga mbio vizuri na mwendo wangu nimeumalizia vyema. Bwana asifiwe. Watu wale nimekusomea, Biblia inawataja ya kwamba hao ndio walijinyenyekeza sana, kama vile tumesema ya kwamba tupende Mungu, tujinyenyekeze sana mbele za Mwenyezi Mungu. Hao Biblia inawataja ya kwamba wakajinyenyekeza sana mbele za Mwenyezi Mungu na wakamaliza vyema. Hao wakajitoa kwa kazi ya Mungu, wakajinyenyekeza sana, hatimaye wakamaliza vyema. Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Tunatamani kumaliza vyema, tunatamani kuongozwa na Mungu. Hii maana mara nyingine tunapojiongoza hata kwetu manyumbani, mahali tunakaa na familia, tunakaa ni vizuri mara nyingine kuongozwa na Mungu, kwa sababu tukijiongoza hata kwetu manyumbani, Roho wa Mungu hataonekana, Roho wa Mungu hataonekana kule. Hii tutorokee dhambi sana mwaka huu, tusikie ya kwamba tutamalizia vyema mwaka wa 2025 na miaka ingine yoyote itakaye kuja katika wokovu wetu. Jehova Mungu atusaidie kumaliza vyema katika jina la Yesu. Naomba tusimame. Tusimame wapendwa. Tusimame wapendwa. Wewe unasikia ya kwamba neno la Mungu limekunenea ya kwamba hata nami limeninenea.